Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Madini, nimepokea changamoto hizi, na kwa kuwa mwenye wizara hii ni Rais Samia mwenyewe, nitaziwasilisha kwake. Tunapongeza jitihada na kazi kubwa ambayo wasimamizi wa miradi mbalimbali wameendelea kutekeleza. Na sisi chini ya ofisi ya Rais ni lazima tukiri miaka 4 ya Dr. Samia, 4 na nusu nadhani, ya Dr. Samia, utekelezaji wa miradi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lazima tukiri na kuwapongeza sana watumishi wa serikali kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, kwa niaba ya wakuu wa mikoa wengine wote na watumishi wa umma walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kuombe upeleke salamu hizi kwa wakuu wa mikoa wote, kwa wakuu wa wilaya wote, kwa wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa miji na wakurugenzi wa halmashauri kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana watendaji, hongereni sana watumishi wa umma mlio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Wakati wa uwasilishaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama yeye ni shahidi. Wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa akiwasilisha ilani ya uchaguzi, sisi sote ni mashahidi. Tulishuhudia miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika taifa letu kipindi cha miaka 5, miaka 4 na nusu. Na miradi hii ambayo iliwasilishwa, mimi na ninyi ni mashahidi. Wasimamizi wakuu ni hawa watumishi wa umma ambao wengi wao 70% wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Tuwapigie makofi mengi sana. Taifa letu ni taifa linalohitaji kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ya usimamizi wa miradi, ili kusudi kizazi cha leo na kizazi cha kesho kiweze kunufaika na kazi kubwa ambayo viongozi wetu wakuu wanafanya kwa taifa hili. Sasa fedha zinapokuja ni lazima tukazisimamie. Na mimi nawapongeza kwa kazi nzuri, kwa sababu wakati wa uwasilishaji wa ilani kila Mtanzania alikiri kwamba kazi imefanyika hasa. Tujipigie makofi wote wa Tanzania kwa kazi nzuri hii ambayo rais wetu Dr. Samia ameifanya kwa taifa letu. Tumesikia hapa utekelezaji wa miradi hii. Tumemsikia hapa mbunge wa jimbo hili akizungumza mambo mengi. Kwanza ni pongezi, lakini pili akisisitiza ile miradi ambayo imetangulia, wakandarasi wamekuwa wakilegalega, miradi ambayo ilipaswa kutekelezwa ifikapo mwezi Februari. Tarehe ngapi Februari? 19 Februari. Lakini taarifa ni kwamba mpaka leo mkandarasi bado yuko asilimia 77, 37. Na kwa tarehe ya leo alikuwa anapaswa kuwa zaidi ya asilimia 85, si ndio? Lakini mpaka leo asilimia 37. Maelekezo yangu kwa mtendaji mkuu wa TARURA na katibu mkuu, maelekezo yangu, mkandarasi huyu asiruhusiwe kufanya kazi yoyote chini ya TARURA kuanzia sasa mpaka akamilishe mradi huu tunaokusudia. Nendeni mkafanye tathmini, mniletee taarifa mara moja. Sefu, mkandarasi huyu na wengine ambao hawajakamilisha miradi hii ambayo ilipaswa ikamilike mwezi Februari wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote, hata kazi ya shilingi 500 wasiruhusiwe kupewa. Hatuwezi kuwa na watu ambao hawawezi kuona fikra za rais wetu. Anatafuta fedha, analeta fedha na watu bado wanakuwa goigoi. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Hasa maelekezo yangu, mkandarasi huyu na wengine wa aina hii wasiruhusiwe kupewa kazi kokote ndani ya TARURA, kokote. Nadhani nimeeleweka vizuri, Sefu.
Na ninaomba mniletee tathmini ya maeneo mengine yote ambapo miradi ilipaswa by Februari iwe imekamilika, maeneo yote. Kwa hiyo mblacklist, asipewe kazi yoyote katika nchi hii. Ndio maelekezo yangu. Haiwezekani, haiwezekani. Bilioni 24 zimetolewa. Rais wetu amekwenda kutafuta fedha hizi, alafu wapo Watanzania wanatuvuta shati. Haiwezekani. Iwe ni kampuni ya Kitanzania, iwe ni kampuni ya wageni, wasiruhusiwe kupewa kazi kuanzia sasa mpaka miradi yote iwe imekamilika kuanzia sasa. Hayo ni maelekezo yangu. Lakini tunapomshukuru na kumpongeza Rais Samia, tunawapongeza viongozi waliotangulia, Rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, lakini pia rais wa awamu ya tano ambaye yeye alifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa makao makuu ya nchi, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tunampongeza sana. Na wakati wa kulijenga jiji hili makao makuu ya nchi ni sasa chini ya Rais Samia. Ameyafanya mengi ndani ya muda mfupi wa miaka 4. Na sisi wasaidizi wake wa karibu, kuna wakati huwa tunajiuliza fedha hizi zinatoka wapi? Tuliokuja Dodoma miaka 10 iliyopita ni mashahidi, tunajua. Hatukuwa na barabara za lami, hakukuwa na majengo makubwa makubwa. Lakini mchakato wa kuhamia Dodoma, ninyi ni mashahidi, mnajua. Tulianza na ujenzi wa nyumba na ofisi ya serikali, lakini Rais Samia akaamua kujenga magorofa katika mji wa serikali. Na sasa Rais Samia akaona upo umuhimu wa kwenda kuboresha majiji, kwenda kuboresha miji. Akatafuta fedha, akatuelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha tunakwenda kuzisimamia ili kusudi Dodoma hii iwe ni makao makuu hasa ya nchi yetu. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia. Harakati hizi ni maono na utekelezaji wa fikra za baba wa taifa ambazo zinatekelezwa leo hii na Rais Samia. Ameleta mabilioni ya fedha hapa. Lakini mabilioni haya ya fedha hayakuja tu hivi hivi. Wapo watu waliosimama na kusema kwamba miji yetu inahitaji maboresho, wakamshauri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo wana Dodoma, mnaposhuhudia utiaji saini wa mikataba hii mikubwa, ni lazima tumpongeze sana mbunge wetu wa Dodoma, ndugu Anthony Mavunde. Kila mmoja amemsikia hapa, amezungumza kwa kina, amewazungumzia wananchi wake, amegusa kila kata. Na nilipokuwa naye pale alikuwa anateta kuhusu changamoto kadhaa ambazo madiwani wa nchi hii wanakutana nazo, hasa kupitia madiwani wa Dodoma.